E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wananchi wanasema wananchi wewe wape tu picha wape tu picha, maelezo watoweka wao. Baada ya jana bwana Nicole kuweza kuachiliwa kutoka mahabusu kwa dhamana na ile dhamana ilitolewa hati ya nyumba yenye thamani ya milioni 100. Sasa yule ambaye alitoa ile hati hakutaka kutajwa wala kuelezewa kuwa ni ndugu, ni rafiki, ni mpenzi au ni nani yake Nicole. Identity yake ilifichwa. Sasa watu bwana wa Tanzania, si unajua tena, wanasema wewe tupe tu picha, maelezo tutaweka wenyewe. Watu bwana wanasema yule jamaa ni mpenzi wake Nicole, na wamechukua hiki ambacho Mange Kimambi kakisema kwamba Nicole kuandika ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba hataki mchango wa mtu yoyote na kesi yake hataki mtu yoyote aweke pua wala mdomo kwenye kile kinachoendelea mahakamani, na akadai kwamba wale wote ambao walimsema vibaya na kumsolola anawarudia, amewaita kenge wote, marafiki feki, wanafiki wote, wasanii walionigeza sauti na kunisolola na waaidini nitawarudia si punde. Unaona bwana, na kusema kwamba yuko salama, anang'ara kuliko zamani, kuku na makange ya jela yamemng'arisha. Na Mange Kimambi akaja akasema kwamba hapo tayari kasha honga eti lile kalio lake ndio maana anaona kama kila kitu sasa hivi kesi yake hiyo haina tena uzito. Sasa watu wakasema yule mtu ambaye alimtolea dhamana mwanadada Nicole atakuwa ni mpenzi wake. Unaona bwana, atakuwa ni mpenzi wake. Watu bwana hawajataka kuwaza kwamba ni ndugu, hawajataka kuwaza kuwa ni rafiki, hawajataka kwa sababu Nicole hapa amesema nina ndugu, rafiki na watu wa karibu. Sasa yule aliyemtolea dhamana watu wanasema ni mpenzi wake, sponsor, na atakuwa watu wanaenda mbali zaidi wanasema eti atakuwa ni mume wa mtu, ndio maana ameficha identity yake. Du. Niambie hapo kwenye comment section kwamba unahisi ni nani ambaye kamtolea dhamana mwanadada Nicole kwa sababu identity yake imefichwa. Watu ni wanagesi tu kusema kwamba eti atakuwa ni mume wa mtu, mpenzi wake Nicole, ndio maana hajataka kuonekana.